Jina la wimbo anayesikika ni Juma Michael. Ngoma inakwenda kwa jina la Wivu, ni ngoma mpya safi kabisa hii, imegongwa mwishoni mwishoni kabisa mwa mwaka huu 2024. Zinanyamvuliwa ndo kipindi hewani, na hii leo tunakwenda kuiangazia nyimbo mpya kabisa ya ELIZABETH MALIGANYA. Ngoma inakwenda kwa jina la Mwana wa Afrika.
Maisha yananifanya nihangaike.
Asante sana Mlasa, huyu ni mmoja ya wadau wetu, anapatikana pande za Mtowisa. Hajasema Mtowisa hii iko wapi, anakwenda kwa jina la Mlasa. Anasema anapata burudani na anafurahia sana kusikia nyimbo za Kisukuma zilizotafasiriwa. Yeye ni Mlolasa, anapatikana pande za Mtowisa.
Nachokomba mama usikasirike, maisha yananifanya nihangaike.
Asante sana Mwamba anakwenda kwa jina la Songa Record, Songa Studio. Yeye ni producer, anarekodi ngoma za wasanii mbalimbali. Ukisikiliza sana utakuwa unasikiliza kwenye nyimbo za kina Mosi Malingita, utakuwa unasikiliza jingo za Songa. Huyu ni Mwamba, ameingia kwenye Itemo TV hapa. Anasema anapata furaha na anabarikiwa mno anavyokuwa anasikiliza ngoma za Kisukuma zilizotafasiriwa kwa maneno ya Kiswahili. Anakwenda kwa jina la Songa Record. Tutajitahidi kutafuta namba zake kwenye vipindi ambavyo vinaendelea pia tuweze kusogezea, maana hivi sasa tumemwona kwenye komenti hapa chini na tutamfuatilia kama ambavyo nimekujuza ili tuweze kukusogezea namba zake, pengine unaweza ukafanya kazi naye. Anakwenda kwa jina la Songa Record Studio, ni producer huyu, anafanya kazi na kina Amos Malingita na wasanii wengine wengi kibao. Asante sana Songa kwa time yako, lakini kama unanipata pia unaweza kunitumia nambari yako ya simu.
Nachokomba mama usikasirike.
Rajabu Masanja pande za Brige, naamini uko pamoja na sisi hivi sasa.
Jana tumelala njaa, chakula kipo megoma kupika. Wivu
Yohana Kashinje aka Yokama Ilinga, mwamba mmoja hivi ambaye siku moja alifanya kitu ambacho hey, yani ni mmoja ya watu ambao yani ni mtu fulani hivi ambaye yani sijui nielezeje hii, yani ni mtu ambaye hata hajauliza kwamba hiyo line yako inakuwaje, yani unasikia pa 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 na cheki hivi message unakutana imethibitishwa kutoka kwa Yohana Kashinje. Mwanangu litisha sana yani, natamani siku moja tuonane, Mungu akitujali tufahamiane ama nini. Ulitisha mno mwanangu siku yenyewe yani. So kuna wengine ile wanauliza kwa namba yako hii inatoa mwanangu, lakini wewe hii hapa ilidondoka mle mle kimya kimya fulani hivi, mimi nastukia pa, yani kucheki hivi imethibitishwa kushuka chini, imethibitishwa kutoka kwa Yohana Kashinje. Mungu akuongezee siku za kuishi mwanangu.
Kila masaa, amani hakuna, imekuwa vita. Nilekake na chole nalekwela mayo, nilekake na chole na chole.
Bwana, asante sana wadau wangu, asante sana wadau wangu ni wengi, asante sana, asanteni sana. Tutakuwa tunaendelea kuwasiliana, tunaendelea kusalimiana, lakini dondosha komenti yako hapo chini ili niweze kukusalimia na mimi pia mwanangu, maana mimi nitakuona kwenye komenti hapa chini. So kama una muda shuka hapo chini, hakikisha unashuka hapo komenti yako hapo chini ili niweze kukuona, na nikikuona tu lazima nikupandishe kwenye ngoma ama nini. Karibu sana popote pa ulipo, tunakwenda kuiangazia moja kwa moja ngoma ya ELIZABETH MALIGANYA na kwenda kwa jina la Mwana wa Afrika. Iliyokuwa inasikika chini chini hapo ni ngoma kutoka kwa Juma Michael, ngoma inakwenda kwa jina la Wivu. Unaweza ukaingia YouTube hapo ukaendelea kuisikiliza, lakini kwa sasa tunakwenda kuinyamvua ngoma inayokwenda kwa jina la Mwana wa Afrika kutoka kwa ELIZABETH MALIGANYA. Ingia internet pale, iko hapo ili uweze kuisikiliza. Ngoma inaanza hivi. Hardtone Music ndio studio ambayo imesimamia hii kazi mwanzo mwisho. Ikumbukwe Hardtone ni studio ambayo iko Kahama mjini na iko chini ya producer Manueli. Manueli ndio mkurugenzi wa studio ya Hardtone Record, lakini pia ikumbukwe ELIZABETH MALIGANYA amewahi kugusa pia ngoma hapa hapa Hardtone. Ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Kushoka Kaya na ilichukua tuzo by the way.
Soko ni studio moja hivi ambayo inafanya poa sana, kwa sababu mpaka ngoma ikachukue tuzo ya mwimbaji bora, tafasiri yake ni kwamba studio imefanya kazi yake barabara. Hapa pia wanatujuza kwamba hii ngoma wamesimama wao. Sasa twende tuwasikilize Hardtone Record pamoja na ELIZABETH MALIGANYA kwa ushirikiano, kitu gani wamefanya kwenye hii ngoma ya Mwana wa Afrika.
Basukuma, Basukuma, ilyenini lyangukaya.
ELIZABETH MALIGANYA ameanza kwa kusema, Wasukuma, Wasukuma, hii ni ngoma ya nyumbani kabisa. Wasukuma wenzangu, hii ni ngoma ya nyumbani, anasema ELIZABETH MALIGANYA.
Tujage pole pole mbina. Mbina.
ELIZABETH MALIGANYA anasema twende polepole ngoma.
Mwana, mwana, mwana wa Afrika. Mwana, mwana, mwana wa Afrika. Mwana.
ELIZABETH MALIGANYA kwa hapa anasema mimi ni mtoto wa Afrika, mimi ni mtoto wa Afrika kabisa, mimi ni mtoto wa Afrika ninawambia.
Mwana, mwana wa Afrika. Mwana, mwana, mwana wa Afrika.
ELIZABETH MALIGANYA bado anasema mimi ni mtoto wa Afrika kabisa.
Afrika, Afrika kukaya, nakolela gote mama ng'ombe.
ELIZABETH MALIGANYA anasema Afrika ni nyumbani kwetu, mimi nimekuwa nikiwa ninachunga ng'ombe, mimi nimelelewa kwenye mazingira ya kuchunga ng'ombe kabisa. Afrika ndiko nyumbani kwetu ninawambia.
Afrika ise kukaya, nakolela goshema mang'ombe.
ELIZABETH MALIGANYA anasema Afrika ni nyumbani kwetu, mimi nimelelewa kwenye mazingira ya kukamua ng'ombe, tumekuwa huku tunakamua ng'ombe. Afrika ni nyumbani kwetu ninasema.
Afrika gokaya, nakolela gode mama ng'ombe.
ELIZABETH MALIGANYA ni amerudia verse hii ambayo ameimba huku nyuma, bado anasisitiza kwamba Afrika ni nyumbani kwetu, mimi nimelelewa kwenye mazingira ya kuchunga ng'ombe, Afrika ndivyo tunavyoishi, anasema ELIZABETH MALIGANYA.
Afrika gokaya, nakolela goshema mang'ombe.
ELIZABETH MALIGANYA bado anasema Afrika ndiko nyumbani kwetu, nimekuwa nikiwa ninakamua ng'ombe mimi, Afrika ndivyo tunavyoishi, anasema ELIZABETH MALIGANYA.
Afrika gokaya, Afrika Tanzania.
ELIZABETH MALIGANYA anasema Afrika ndiko nyumbani kwetu, Afrika ndiko nilikozaliwa mimi na ni nchi ya Tanzania inayopatikana Afrika. Mimi ni Mtanzania kabisa ambaye nimezaliwa Afrika. Tanzania ndiko nyumbani kwetu, anasema ELIZABETH MALIGANYA.
Tanzania ogokaya.
ELIZABETH MALIGANYA anasema Tanzania ndo nyumbani kwetu, Tanzania ndiyo nyumbani kwetu, anasema ELIZABETH MALIGANYA.
Tanzania na Dar es Salaam.
ELIZABETH MALIGANYA anasema Tanzania siwezi kuhama kabisa, Tanzania siwezi kuhama mimi.
Nakulila mabele buli ntonge na nyama. Tanzania na Dar es Salaam.
ELIZABETH MALIGANYA anasema nimekuwa nikiwa na kunywa maziwa ya ng'ombe kila tonge na nyama, siwezi kuhama Tanzania kabisa, anasema ELIZABETH MALIGANYA.
Kuja kungika na kujuluha.
Niende wapi nikateseke, anasema ELIZABETH MALIGANYA. Nitoke Tanzania niende wapi nikahangaike? Nimezoea kula ugali tonge moja na nyama, huku nasindikiza na maziwa. Nihame Tanzania mimi, niende wapi nikateseke? Siwezi kuhama Tanzania mimi, anasema ELIZABETH MALIGANYA.
Tanzania na Dar es Salaam. Kuja kungika na kujuluha.
ELIZABETH MALIGANYA bado anasisitiza kwamba Tanzania siwezi kuhama kabisa, nikienda nchi nyingine nitakwenda kuteseka, siwezi kuhama mimi, anasema ELIZABETH MALIGANYA.
Ukunga sheli gujulima.
ELIZABETH MALIGANYA anasema inapoingia masika huwa tunafunga ng'ombe kwenda shambani kulima. Unapokuwa unasikia sheli ni jembe la kukokotwa na wanyama. ELIZABETH MALIGANYA anasema Tanzania Usukumani, mvua ikianza kunyesha sisi huwa tunafunga ng'ombe na kuelekea shambani kulima.
Yayo bozembe gusesema likulya nerumaga usesema kulima.
ELIZABETH MALIGANYA anasema tunapokuwa shambani uzembe huwa ni hakuna, ni mchaka mchaka mwanzo mwisho. Kusesema ni kupumua kwa shida. ELIZABETH MALIGANYA anasema tunavyokuwa shambani sisi huwa hatuna mchezo kabisa.
Likulya nerumaga usesema kulima.
Unguruma ng'ombe dume, unguruma ng'ombe wangu, unguruma huku unapiga mchaka mchaka, hakuna kupumua kabisa. ELIZABETH MALIGANYA akiwa shambani na ng'ombe wake anapiga kazi huku akiwasifia ng'ombe wake kwamba ni mchaka mchaka, hakuna kupumua kabisa. Tuendelee kumsikiliza.
Kulima, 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 kulima.
ELIZABETH MALIGANYA bado anazungumza na ng'ombe wake akiwa shambani. Madume ya ng'ombe anayambia tulime, tulime, tupige kazi, tuchape kazi. Akiwa shambani, ELIZABETH MALIGANYA Usukumani, Tanzania, amesema hawezi kuhama kabisa. Ni nyimbo safi ya ELIZABETH MALIGANYA, iko YouTube pia, ina mfumo wa video, unaweza ukaingia hapo ukaitazama hivi sasa.
Sesema likulya nerumaga usesema kulima, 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 kulima.
Unguruma ng'ombe zangu tupige kazi, unguruma madume ya ng'ombe tupige kazi, tuko shambani hivi sasa, hakuna mchezo kabisa, anasema ELIZABETH MALIGANYA.
Likulya nerumaga usesema kulima, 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 kulima.
Asante sana wewe ambaye umetuni kwenye Itemo TV. Asante sana kwa time yako. Tuko na ELIZABETH MALIGANYA, ngoma inakwenda kwa jina la Mwana wa Afrika. Ingia YouTube hapo uweze kuitazama. Ni ngoma safi mpya kabisa hii na iko kwa mfumo wa video. Ina matukio safi kabisa na mandhari ya Kiafrika safi mno. Ingia hapo kwenye YouTube, andika ELIZABETH MALIGANYA uweze kumsikiliza. Itemo Itemo nyuma ya mic, niko na wewe mwanzo mwisho.
Ndi mwana o Afrika. Ayelele mwana, ndi mwana, mwana o Afrika. Mwana, ndi mwana, ndi mwana o Afrika.
ELIZABETH MALIGANYA akiwa shambani na ng'ombe wake bado anaimba ngoma ya nyumbani kwetu, anasema mimi ni mtoto wa Afrika, mimi ni mtoto wa Tanzania kabisa, mimi ni mtoto wa Afrika, anasema ELIZABETH MALIGANYA.
Ndi mwana, ndi mwana o Afrika. Mwana, ndi mwana, mwana o Afrika. Mwana, ndi mwana, ndi mwana o Afrika.
Bana, kama ambavyo nimekujuza kwamba leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, tunaelekea kwenye mkesha wa Krismasi by the way. Hapo hapo naamini, lakini pia nimejuzwa kwamba wasanii mbalimbali pia wako kwenye viwanja vya burudani kesho kwa ajili ya kuisindikiza hii siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Asanteni sana wana, asanteni sana wadau, asanteni sana wasanii wa nyimbo za asili kwa kuitambua hii hapa siku, kuisindikiza, amini wazi, kuenjoy na kufurahia kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mwana, ndi mwana, mwana o Afrika. Mwana, ndi mwana, ndi mwana o Afrika.
Bana, amani kwenu, amani sana, amani kwenu wasanii mbalimbali ambao mko kwenye viwanja mbalimbali kesho tarehe 25 kwa ajili ya kuisindikiza siku ya Krismasi. Nimejuzwa leo mlikuwa mnapiga PA pande mbalimbali Tanzania kuhakikisha mashabiki wetu wanaendelea kuenjoy na burudani zetu za asili. Asante sana, yani mimi tu ni wa big up sana jamani kwa kuamua kuwafikia Mashabiki zetu, japo mvua mvua zinanyesha, lakini mmeamua kuwafikia hivyo hivyo na masika ili waweze kuenjoy sanaa. Amani ni kubwa na niwatakia mafanikio mema wasanii ambao muko hewani hivi sasa, muko maeneo kwa ajili ya kusubiri show ya kesho. Niwatakie mafanikio mema na mpige kazi kwa amani kabisa. ELIZABETH MALIGANYA anasema tuishazoea kucheza ngoma zetu, ngoma za nyumbani kwetu, acha nicheze kwa kubinuka binuka, maana sisi ndivyo huwa tunacheza hivi nyumbani kwetu. Hii ni ngoma ya asili ya nyumbani kwetu, tunabinuka binuka namna hii, anasema ELIZABETH MALIGANYA.
Baliho Bagalo, baliho na Bagika, buli ng'wene ntala.
ELIZABETH MALIGANYA anasema Wagalu na Wagika wote wako hapa, lakini kila mtu kwa imani yake. Unavyokuwa unasikia ntala, ntala ni imani. Kwa hapa ELIZABETH MALIGANYA anasema hili ni kusanyiko la wasanii wote wa nyimbo za Kisukuma, lakini kila msanii kwa imani yake. Basi kila msanii ana imani yake ambayo ndo hiyo ntala sasa. Kwa kama ni Mgalu, kama ni Mgika unajua wewe, lakini tuko hapa kwa pamoja tucheze ngoma za nyumbani kwetu, lakini kila mtu anacheza kwa imani yake kiroho safi. ELIZABETH MALIGANYA anasema mimi kwetu kwenye imani yetu tumezoea kucheza kwa kubinuka binuka vizuri vizuri namna hii kwa imani yetu. Kwa hiyo na wewe cheza kwa imani yako kiroho safi, tucheze ngoma za nyumbani kwetu, anasema ELIZABETH MALIGANYA. ELIZABETH MALIGANYA bado anasema kwenye kusanyiko hili kuna Wagalu na Wagika. Huu ni utani, yani ni Uyanga na Simba, tulishauzungumzia kule nyuma kwenye nyimbo zetu. Kwa hiyo hapa ELIZABETH MALIGANYA anasema wamekutana wote waimbaji wa nyimbo za Kisukuma kwa ajili ya kuburudisha mashabiki, lakini wakiwa hapa wako Wagika pamoja na Wagalu, wamemixiana hapa, wamechangamana kwenye uwanja mmoja hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanacheza nyimbo za asili, kwa sababu huo Uyanga na Simba bado ni asili moja. Kwa hiyo wanavyokuwa wako hapa sasa leo, wako hapa kwa ajili ya kuwaburudisha mashabiki wote kwa pamoja, kila mmoja kwa imani yake. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa acheze kwa imani yake kiroho safi. Hivyo ndivyo wanavyomaanisha. Lakini ELIZABETH MALIGANYA anatuambia yeye nembo yake au yeye asili yake au yeye imani yake, design ya uchezaji wake ni kuwa anabinuka binuka kwa mapozi namna hii. Hivyo ndivyo imani yake inamruhusu. Kama ambavyo naona pia kuna wengine wanatumia mabega, kuna wengine pia wanacheza kwa kukaa, kuna wengine hivyo yani. Kwa hiyo wamekutana hapa, kila mmoja acheze kwa aina ya imani yake inavyomruhusu, kiroho safi, anasema ELIZABETH MALIGANYA. Tuendelee kumsikiliza.
Kaleleho nidinga lya Bagalo na Bagika, lyagobina buli mwaka, Basukuma tukashokaga kaya.
ELIZABETH MALIGANYA anasema huwa kuna kusanyiko la wasanii wa nyimbo za Kisukuma, wote huwa tunarudi nyumbani kwa ajili ya hili kusanyiko ambalo linakwenda kwa jina la Lidingha. Hili ni kusanyiko ambalo huwa linafanyika Bariadi mwezi wa 6 kama sikosei. Lidingha iliyo linakuwepo mwezi wa 6 Bariadi kwa ajili ya kukutana wasanii wote, waimbaji wote wa nyimbo za asili pande za Bariadi. Hapo huwa wanakutana kwa ajili ya kuonyesha uwezo, huwa linaitwa Lidingha. Kwa hiyo wasanii wote huwa wanakuwepo pale kwa ajili ya kuonyesha uwezo kiroho safi. Kila mmoja anacheza kwa imani yake. Kama wewe ni Mgalu unacheza kwa imani yako, kama wewe ni Mgika hivyo unacheza kwa imani yako, ambavyo mila na desturi ulivyozikuta zinavyoelekeza.
Kaleleho nidinga lya Bagalo na Bagika, lyagobina buli mwaka, Basukuma tukashokaga kaya.
ELIZABETH MALIGANYA bado anatukumbusha kwamba kuna Liding'a ambalo ni kusanyiko la wasanii wa nyimbo za Kisukuma pande za Bariadi. Huwa tunakutana pale Bariadi, Wasukuma wote huwa tunarudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kuabudu, kufurahi na kuenjoy mila na desturi za Kisukuma kwenye Liding'a. Mwezi wa 6 kama sikosei, au wa 5 mwishoni, huwa inakuwepo hiyo habari ya Liding'a au kusanyiko la wasanii wa nyimbo za Kisukuma pande za Bariadi. Ni vibe pale. Ukipata muda pia unaweza kuwatembelea mwaka huu.
Mbina yane, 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 mbina yane.
ELIZABETH MALIGANYA hapa anasema ngoma yangu, ngoma yangu jamani, hii ni asili yangu kabisa, hii ni mila na desturi ya kwangu kabisa, anasema ELIZABETH MALIGANYA.
Mbina yane, mbina yane, mbina yane.
Kwa hisia kali kabisa ELIZABETH MALIGANYA bado anasema hii ni mila na desturi ya kwangu, hii ni ngoma ya nyumbani kabisa, hii ni mila na desturi ya Wasukuma kabisa, hii ni ngoma yangu kabisa, anasema ELIZABETH MALIGANYA.
Mbina yane, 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 mbina yane.
Mbina yane, tafasiri yake hii ni asili yangu, hii ni ngoma yangu, hii ni ngoma ya nyumbani, hii ni asili ya nyumbani kwangu, hii ndiyo Liding'a analotukaribisha Bariadi ELIZABETH MALIGANYA. Mwezi wa 6 ukipata muda, twende tukaangalie Mbina Yane. Hem, tumsikilize ELIZABETH MALIGANYA. ELIZABETH MALIGANYA kwa hisia kali kabisa hapo amesikika akiwa anasema asili, amevuta hisia, ukasikia mama zangu kwa chini pia wanalalamika, mama yangu, mama yangu. Hivyo ni mila na desturi za Kisukuma. Tukutane Bariadi mwezi wa 6 kwenye Liding'a ukaone live matukio haya.
Tanzania, Kenya na Uganda, Burundi, Rwanda na Congo, Botswana, South Africa. Ontuzu, ontuzu, ontuzu. Ndotabutu.
ELIZABETH MALIGANYA anasema wantuzu. Hii ontuzu anamaanisha mtu wa Bariadi. Huyu ni mtu wa Bariadi, na mtu wa Bariadi ana usemi ambao huwa anautumia ndoho tabudu. Hii ndoho tabudu inamaanisha hakuna tatizo kabisa. Hivyo ndivyo anamaanisha.